Wito huo umetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah alipojumuika na wanavikundi vya mazoezi vya mkoa wa Kusini Pemba katika mazoezi yalianzia Chake Chake benki na kumalizia uwanja wa Gombani. Amesema vikundi hivyo vina ushawishi mkubwa katika jamii kwa kuwafikia rika zote. Ni vyema kutumia vikundi hivyo kwa kuisaidia serikali katika kupinga vitendo viovu ikiwemo madawa kulevya na udhalilishaji. Akigusia umuhimu wa mazoezi, Mheshimiwa Hemed amesema,
Kwa hiyo mimi niwaombe wana mazoezi wenzangu wa huku Pemba, tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuimarisha vikundi vyetu hivi. Najua changamoto za hapa na pale zipo, lakini tutashirikiana kuendelea kuzitatua ili tuone kwamba kazi hii inakwenda vizuri.
Sambamba na hayo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewataka wanamichezo hao kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu, pamoja na zoezi la utambuzi wa anwani za makazi, zoezi ambalo litasaidia serikali kuweza kupanga mikakati yake pamoja na kuwafikia wananchi wake kwa urahisi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza zoezi hilo kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kazi hiyo inaendelea, toeni mashirikiano. Nyumba zote zitawekwa namba, mitaa yote itawekwa alama ya mitaa, na kazi hiyo itafanywa katika ngazi za mikoa, wilaya, shehia na wadi hizi. Kwa maana hiyo wananchi watafanya wenyewe kwa utaratibu utakaoelekezwa.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mlezi wa vikundi vyote vya mazoezi Zanzibar ametumia fursa hiyo kuwataka wana mazoezi kueleza mazuri yote yanayofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili jamii iongeze uelewa zaidi juu ya utekelezaji wa ahadi za serikali kwa wananchi wake. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud amemshukuru makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuweka kawaida ya kuungana na wanamichezo nchini, jambo ambalo linaamsha ari kwa wananchi wa Zanzibar.
Tunakushukuru katika ziara yako hii moja, umesema ufanye jambo hili, kwa kweli na sisi tunakushukuru sana na tumefurahi sana katika jambo hili.
Kushiriki katika mazoezi hayo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ni mwendelezo wa utaratibu alioupanga katika kuvitembelea vikundi vilivyopo Unguja na Pemba. Nikiripoti kutoka Gombani, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.